Hello, assalamu alaikum. Karibu katika mwendelezo wa series yetu ya Version Control Series, na tutaendelea na introduction kwenye Git. So bila kupoteza muda, jina langu ni Ramadhan Mohamed, naomba tuendelee na introduction kwenye upande wa Git fundamental topic. So what is Git? Git kifupi ni inajulikana kama Version Control System au VCS. Kifupi Git inachofanya kwamba ina track changes kwenye file. Okay, ina track changes kwenye file, na VCS kama VCS au Version Control System, hii inakuwa ni software ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuweza kurekodi changes zozote ambazo zinakuwa zinafanyika kwenye file over time. Kwa hii VCS inakuwa ina uwezo wa kuweza ku travel forth and back, kwamba kama kitu kama time travel, kwamba inaweza kwenda mbele na kurudi nyuma, kama kuna kitu labda in case umefanya ambacho umeenda ndivyo sivyo, nataka kurudi katika version ya nyuma, unaweza. Okay, kwa hiyo inakuruhusu kuweza kufanya hivyo. Sawa. Lakini pia inatumika ku compare changes ambazo zimefanyika baina ya version ya kwanza na version ya pili, kujua changes gani ambazo zimeongezeka na zipi ambazo zimetoka, yani inajaribu kufanya comparison ya changes mbili tofauti. Okay. Lakini pia ina offer many features ukiachana na hizo, tutaenda kuziona kadri tunavyozidi kutumia. So katika series hii ya version control tutakuwa tunatengeneza kitu kinaitwa Tech Heroes, ambayo hii itakuwa ni website ambayo ina information za wale heroes wote ambao wamebobea katika tech pamoja na kinds of things they are doing. So we will be demonstrating this. Tutakuwa tunaonyesha kwa kutengeneza some demos ambazo tutatengeneza kitu kinaitwa Tech Heroes, just a simple website. So kwa kuendelea mbele ni kwamba katika Git ina stage tatu ambazo file inapitia. Stage ya kwanza ni committed stage, lakini stage ya pili inajulikana kama modified stage, na stage ya tatu inajulikana kama staged. Kwa hiyo committed ni pale ambako file limekuwa unmodified, haijafanywa changes zozote. Okay? Hiyo file inakuwa katika committed stage, lakini linapofanyiwa changes linaenda katika modified stage, kwamba kuna changes ambazo zimekuwa altered katika file au file imekuwa altered. Kwa hii inatoka kwenye committed inaenda kwenye modified. Lakini pia kuna staged, ambako staged tukiangalia vizuri, staged ni kwamba inatoka kwenye modified inakuja kwenye nini? Inakuja kwenye stage. Okay, kwamba hapa sasa kwamba hii changes ambazo zimefanywa sasa hivi zitakuwa ready to be committed kwenda kwenye next snapshot. Kwa hapa baadaye kwamba faili yetu inaweza ikawa committed. Lakini pia kuna stage nyingine ambazo zipo ambazo hizi zinatumika kwamba kama zinatumika kujua mafaili yetu linakuwa zimekuwa tracked au untracked. Kuna stage ambayo inaonyesha kwamba faili iko untracked, okay? Kwa faili ikiwa untracked ni kwamba faili yetu inakuwa haijawa added kwenye last snapshots ambazo zimefanyika. Okay, tutaenda kuangalia zaidi files zipi ambazo zimekuwa tracked na zipi ambazo zimekuwa untracked kwenye ki practical zaidi. So kitu ambacho kitafuatia mbeleni ni kwamba tutaenda kutengeneza Tech Heroes, lakini wakati tunatengeneza hii Tech Heroes ili tuweze kujifunza Git, tutafanya installation ya Git, tuta configure Git, lakini pia tuta initialize a new Git project, ila pia tutafanya code hosting providers kupitia GitHub au GitLab au Bitbucket, lakini pia tuta create an account, okay, na pia tuta push kazi zetu kwenye za ambazo tumezifanya kwa Git project, tutazipush kwenda kwenye hizo hosting providers kama GitHub na GitLab. Okay. So kwa mwongozo huu naomba kwa sasa episode hii iishie hapa ili tuweze kutengeneza episode nyingine tuweze kuendelea vizuri zaidi katika masuala ya Git. Thank you.